Mwanangu, mimi nataka unieleze ni kitu gani ambacho kimekufanya ukampigia wewe mume wako Rashidi simu? Unampigia simu unaanza kumfokea kwa hasira. Ulikuwa unamaanisha nini? Unataka aje akufuate, si ndio? Sasa hivi kwa habari yako, kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, si ndio unachokitaka? Kesho asubuhi mapema anakuja kukufuata. Kwa hivyo jiandae kwenda kuishi kwenye ndoa. Si ndio unayotaka? Wewe hutaki kusikiliza sisi wazazi wako, hutaki kumsikiliza mtu yoyote. Umefika na kurudi hapa huongei na mtu yoyote na kuanza kupigia simu watu na kuwatukana na kuambia kwamba waje kukuchukue kwa sababu wewe ni mke wao. Sawa, anakuja kesho kukuchukua. Na kama umeshafanya ujinga wowote na huyo sijui Shaibu wako unayemtajataja ukiwa unaota, utajua mwenyewe utaeleza nini kwa mume wako. Hizo ndoto zako za mchana achana nazo kabisa. Kama ujinga ulishaanza utajieleza kwa mume wako.
Mama, naona unajiumiza tu bure kuendelea kugombana na huyu. Wewe niachie mimi, mimi nitamalizana naye. Lazima atajieleza huyo Shaibu ni nani. Kapumzike mama, asizidi tu kukuumiza kichwa huyu. Wewe nenda kwanza, mimi ngoja niendelee kuongea naye. Haya, naomba unieleze kila kitu, usinifiche kitu chochote. Mimi nikiwa kama dada yako, mimi sio mama wala baba. Mimi ni kama rafiki yako na ni kama dada yako, tunaweza tukaelewana. Kwa hivyo nihadithie kila kitu kuhusu huyo Shaibu, usinifiche chochote kile. Mimi labda ninaweza nikakusaidia. Dada, kiusema kweli, Shaibu ni mwanaume ambaye nampenda sana. Ni kijana ambaye ametokea kuuteka moyo wangu na wote tunapendana. Aliniahidi kunisaidia katika magumu yote haya yanayotokea, na naamini huu ndo wakati wake sasa wa kuja kunisaidia. Hivyo mimi nampenda Shaibu, simpendi mtu mwingine yoyote. Hiyo ndoa mlionifungisha, mmenilazimisha tu. Mimi simpendi Rashidi, nampenda Shaibu dada, nampenda kwa moyo wangu wote, na nadhani huu ndo wakati wake wa kuja kunisaidia dada. Hivyo mnisaidie tu, nataka niwe na Shaibu wala sio Rashidi. Na pia nilitamani sana kuendelea kusoma, ndoto zangu zimeishia hapa dada. Sielewi mimi, shule nimeshafukuzwa. Utadhani kwamba mimi nitaweza kwenda kusoma tena shule zingine kweli? Sitaweza mimi dada. Salhati mdogo wangu, unafurahisha sana. Hivi unakumbuka mimi mpenzi wangu wa zamani? Unakumbuka tulivyokuwa tunapendana? Nilikuwa nampenda kwa moyo wangu wote, yaani kiasi kwamba sikuwa nasikia la mtu mwingine yoyote. Lakini hebu ona wapi nilipo sasa. Namshukuru Mungu, maisha yangu pia yanaenda vizuri tu. Nakwambia hivi, sisi huwa tunapanga ya kwetu, lakini Mwenyezi Mungu ana yake pia ambayo ameshatupangia. Kwa hivyo ni kama tu wewe, kuna mtu wako unampenda, lakini ushapatiwa mume tayari, huna namna, ni kukubaliana tu na maamuzi ya wazazi wako. Hauna jinsi tena hapa, ushakuwa mke wa mtu na sasa hivi umechelewa sasa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwezekana. Kwa hivyo ni kukubaliana tu na hali na kufuata kilichoandaliwa kwa ajili yako. Alafu pia mdogo wangu, achana na ndoto zako za mchana. Hizo ndoto za alinacha, huyo mtu hayupo tena, uache kumuotaota, usije tu ukajiletea shida kwenye ndoa yako. Dada Mariam, mimi sioni kama unanisaidia. Naona tu unazidi kunitia misumari katika vidonda vyangu. Naomba tu uende, uniache peke yangu. Nahitaji kukaa niwaze ya kuwaza. Dada, naomba tu uende. Sioni kama unanisaidia. We shauri zako, mimi sitaendelea kuumiza koo langu kukushauri mtu ambaye hutaki kushaurika. Fanya ufanyalo, lakini kaa ukijua kwamba baada ya hapo nini kitatokea? Nini kitatokea kwa wazazi wako? Mama yako atajisikia vipi kama utaendelea kufanya maamuzi mabaya? Haya, mimi ngoja niende. Sasa mimi Salhati nitafanyaje jamani? Eh? Mbona kama nimekuwa mtoto yatima ambaye sina baba wala sina mama ambaye yuko upande wangu. Nimebaki tu mimi mwenyewe nimesimama kama mti ambao muda wote tu upepo ukija utausukuma na kudondoka. E Mungu, mimi kweli kesho nakuja kuchukuliwa? Mbona tu niliharakia haraka haraka kumpigia Rashidi simu bila kufikiria. Kesho anakuja kunichukua mimi niishi kama mke wake? Siamini, siamini. Nitawezaje kwenda kuishi maisha ya ndoa ambayo mimi sijui chochote kuhusu ndoa? E Mungu, mimi bado mtoto mdogo, nitafanyaje mimi? We Shaibu, popote ulipo, huu ndio wakati wako sasa. Uliniahidi utanipenda na utapambania mimi nisiweze kuolewa, lakini uko wapi? Mbona hujaja katika magumu ambayo ninayoyapitia? Utakuja wakati gani sasa?
Ujidhihirishe kwangu.
Salhati rafiki yangu, mbona umekaa kinyonge namna hiyo? Na jinsi ulivyoondoka pale shuleni mazingira ya ajabu ajabu, sijaelewa kabisa, na ndio maana nikaona nije nikutembelee.
Yaani acha tu rafiki yangu Leila, mambo ni mengi, yaani niache tu, sijui hata nianzie wapi wala niishie wapi.
Salhat, wewe ni rafiki yangu, anzia tu popote, unaweza ukaniambia chochote, labda nina uwezo wa kusaidia ujue.
Ni kuhusu Rashid Leila, nimechanganyikiwa ujue.
Sasa Rashid amefanya nini? Mbona unielezi kitu kwa uhuru? Au unahisi kwamba mimi sijui nitaenda kukusemea kwa nani? Niambie kwa uhuru. Alafu Salhat, mimi siamini kabisa kama wewe ungeweza kunificha mimi rafiki yako. Wewe unadhani mimi sijui kinachoendelea? Nafahamu kila kitu. Nafahamu kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe. Unidanganya kwamba umeletewa posa, kumbe umeolewa. Ni kwa nini lakini umenifanyia hivyo? Unadhani mimi ni mtu mbaya kwako? Ungeniambia tu mimi ulipokuwa kule shuleni, unadhani ningekuchukulia labda vibaya? Kwa sababu haya sio maamuzi yako, yalikuwa ni maamuzi ya wazazi wako. Ungeniambia tu rafiki yangu, umenifanyia vibaya sana, umenikosea.
Nisamehe sana rafiki yangu Leila, sikuwa na nia ya kukudanganya, ila ndio amri ambayo nilikuwa nimepewa na wazazi wangu kwamba nikifika shuleni niseme tu nimeletewa posa na sijaolewa. Mimi nilidhani kwamba pale shuleni hamfahamu, kumbe shule inafahamu kila kitu. Ndipo imefikia hatua hadi mwalimu mkuu akaniandikia barua ya kunifukuza shule. Kwa hivyo rafiki yangu, ndoto zangu zimekata. Ndoto zangu za kuwa mwanasheria sijui, nadhani zilikuwa ni ndoto tu za kuota usingizini. Masomo yangu yameishia hapo. Sasa hivi natakiwa niende kuwa mke wa mtu, kitu ambacho hata sijui, yani sijui hata kitu chochote kuhusu mambo ya ndoa. Ndio hivyo rafiki yangu, ila naomba unisamehe kwa kuwa nilikuficha.
Usijali, nimeshakusamehe. Ila sasa umefanya maamuzi gani? Ina maana kweli huyo mume wako Rashidi anakuja kukuchukua kweli? Na ndoto zako kweli unakubali ziwezi kuteketea na maji? Hujawaza hata kidogo labda kuna njia ambayo unaweza ukafanya ikatatua tatizo lako? Mi naweza kukusaidia kama upo tayari. Niambie tu kama upo tayari, nina uwezo wa kukusaidia. Usiweze kwenda kuolewa. I mean, kuolewa ushaolewa, ila usiondoke na huyo mume wako Rashidi sijui hiyo kesho. Kama utakubali, lakini mimi sitakulazimisha.
Leila rafiki yangu, naona kama tumechelewa. Utawezaje kunisaidia? Nimeshapiga simu nikamwambia huyo Rashidi aje kunifuata, maana nilikuwa na hasira sana. Na mamangu na babangu wamekasirika mno. Wamesema kwamba huyo Rashidi kesho asubuhi anakuja kunifuata, anipeleke mjini. Wewe unadhani kwa usiku tu wa leo tunaweza tukafanya kitu gani ambacho kitagairisha ambayo yanatokea kesho? Nimechelewa rafiki yangu, nimeshachelewa. Isitoshe, kuna mtu mwingine ambaye nilikuwa nampenda sana, yuko katika moyo wangu, huyo ndio nilikuwa nampenda, ila Rashidi simpendi hata kidogo, yaani namchukia. Sasa sielewi pa kumpata mpenzi wangu wa ndotoni, sijui hata nampatia wapi. Ningeweza kufanikiwa kumpata huyo, labda yeye ndo angeweza kunisaidia, ila nimeshachelewa.
Sasa nisikilize rafiki yangu, inabidi tuondoke hapa kabla giza halijaingia. Twende sehemu moja hivi, nataka nikupeleke. Hiyo sehemu tunaweza tukatatua tatizo lako, ila tukiwa hapa ndani kwako hatutaweza. Kwa hivyo tafuta namna ya kumuaga dada yako au mama yako kwamba unaenda kwangu ili tuweze kutoka hapa. Najua utazuiliwa kutoka, kwa hivyo utajua mwenyewe utajitetea vipi, ila mimi usinihusishe katika kuondoka kwako, lakini fanya namna uweze kutoka humu ndani.
Unadhani mimi nitaruhusiwa kutoka humu ndani? Na haya mambo ya huyo mtu ninayempenda sijui wameshajua. Wanadhani wanaweza wakahisi labda natoroka kwenda kumfuata. Sijui kama nitaruhusiwa, labda tujaribu. Nitamwaga dada Mariam kwamba naenda tu hapo mara moja na kusindikiza, alafu nipeleke huko unakoenda. Lakini ni wapi shoga yangu unanipeleka? Tusije tena tukayatafuta makubwa mengine. Mimi ni mke wa mtu tayari.
Unataka kutatua tatizo lako ama hutaki? Kama hutaki utabaki, ila kama unataka utanifuata na utafuata maelekezo ambayo nimekupa. Haya, mimi ngoja nitangulie kuondoka. Wewe utajua mwenyewe jinsi ya kuaga.
Nimeona dada alivyoniangalia kwa kunishusha na kunipandisha. Hataki kabisa masiara. Na kaniambia nisichelewe kurudi. Kwa hivyo huko tunakoenda ni wapi mwenzangu? Mbona hatufiki? Tusije tukarudi usiku nikakuta hadi na baba amerudi na mama ameamka pale chini ya mti.
Wala usiogope, tunafika sasa hivi sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Kuwa na amani kabisa, tutawahi kurudi. Yaani Salhat rafiki yangu, unajua uko unanifurahisha sana. Yaani unakubali kabisa kwenda kuishi na mwanaume ambaye hata humjui. Hujui ana tabia gani, hujui yuko vipi, hujui atakutreat vipi kwenye ndoa. Kweli kabisa unaondoka. Yaani ni sawa sana mtu na kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Hujui hata unaenda kuishi maisha gani. Na wewe ukakubali tu kabisa ukakaa kimya. Hukutaka hata kufanya jambo lolote ili kujikwamua.
Leila rafiki yangu, unanilaumu tu bure. Mimi sikuwa na jinsi. Kila kitu kimefanywa kwa kulazimishwa na kimefanyika tu haraka haraka, ndani ya siku moja kila kitu kikaa tayari. Wewe unadhani mimi ningefanya nini? Na kitu kingine, wazazi wangu wameniahidi kwamba yule Rashidi na familia yake ni watu wazuri, kwa hivyo nisihofu chochote. Na nilipomwona anaonekana pia ni kijana mzuri, japo moyo wangu haujatokea kumpenda. Kwa hivyo ndio hayo yaliyotokea shoga yangu. Ungekuwa kwenye viatu vyangu, sidhani kama vingekutosha. Unasema tu hivyo kwa sababu wewe bado unaendelea kusoma na ndoto zako zitatimia, ila mimi nimeshakanyaga tayari.
Hapana rafiki yangu, wala hujachelewa. Hutakiwi kukata tamaa mapema hivyo. Mimi mamangu alishanifundisha sana kuhusu mambo ya mahusiano, jinsi ya kuishi na mwanaume, sijui nini nini. Vitu vingi najua, yani najua vitu vingi sana. Na pia mwanamke usikubali kukandamizwa, usikubali kufanyiwa vitendo ambavyo havistahili, usikubali ukatili. Sasa wewe mwenzangu ulikubali tu haraka haraka. Sawa, ulilazimishwa, lakini kuna hatua ambazo unaweza ukachukua na ukajiondoa huko. Kuna vyombo kibao vinatetea haki za mwanamke. Ungetakiwa hata kwenda kujiongeza, shoga yangu. Mimi mamangu huwaga ananiambia hayo mambo yote hayo. Kwa hiyo mimi najua mambo mengi sana. Alafu kingine, wazazi wako sio wao ambao wanaenda kuishi na wewe Rashidi. Wewe ndio utakayeishi na Rashidi. Wewe unadhani kama wao wamemuona mzuri na wewe pia utamuona mzuri? Sio hivyo rafiki yangu. Kwa hivyo huku ninakokupeleka kuna mtu ambaye anadili na hayo mambo ya kutetea haki za wanawake. Atakwenda kukusaidia. Umenielewa?
Lakini Leila, mimi sijafanyiwa kitendo cha ukatili, ni wameniozesha tu. Halafu kuhusu mbona unajua mambo mengi sana kuhusu hao wanaume, sijui watu gani? Ina maana mamako hakuona kwamba labda ungeenda kufanya hivyo vitu anavyokuambia? Na kitu kingine, wewe unadhani kwamba nikienda kwenye hizo sheria sijui za wanawake, sijui vikundi vya wanawake kutetea wanawake, huoni kwamba wazazi wangu watakuwa hatiani, wataumizwa na watanilaumu sana? Mimi siko tayari kuwakosea wazazi wangu au wazazi wangu waendelee kugombana kwa ajili yangu. Shoga yangu, mimi sitaki kabisa. Unamwona mamangu na ile hali, bila mimi yeye asingekuwa kwenye ile hali. Alafu tena nikaende kwenye hizo sheria tena, si watazidi kugombana jamani?
We tatizo lako umezidi uoga. We tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Halafu ukienda kwenye hizo sehemu wala wazazi wako hawatagombana. We niamini. Alafu mamangu alikuwa akinifundisha hivyo kumaanisha kwamba nikavifanyie vitendo. Alinifundisha ili viweze kukaa akilini mwangu, ili mwanaume wote asije akanidanganya. Kwa hivyo nina akili sana ya kumtambua mwanaume anayenipenda kweli ama ambaye atakayenichezea. Hivyo tu. Kwa hiyo akili zangu ziko kichwani mwangu. Kwa hivyo tulia, tufike huko tunakoenda. Maana una maswali sana, hata mengine sina majibu hapa kwa sasa. Tulia tufike.
Haya jamani, karibuni nyumbani kwangu. Wewe Leila, wewe ni rafiki yangu na nilikuamini. Umenileta kwa nani huyu?
We nawe, hebu tulia bwana, tutatue matatizo yako. Tuingie ndani huko, acha makelele, tunapoteza muda hapa.
Salhat, naomba msikilize rafiki yako Leila, wala usiogope. Ingieni ndani tafadhali.